Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fi. Harfu al-hamza. Tutaanza kitabu chetu cha Mukhtarul Hadith katika mwanzo hapo, herufi ya kwanza kabisa hamza. Hadithi inayosema ati baba aljanna, nitauendea mlango wa pepo. Mtume ndo anasema sawa sawa, nitauendea mlango wa pepo. Ati baba aljanna, nitauendea mlango wa pepo. Na wanasema ni babu rahma au babu tauba. Sawa, huo mlango wenyewe wanazuoni wanasema huo mlango ataendea Mtume unaitwa babu rahma au babu tauba, kama ilivyokuja katika kitabu kinachoitwa fi Nawadir, an-Nawadir. Sawa. Fa astaftihu, sawa, nitapiga hodi. Sawa. Yani bilkar'i la bisauti, ni kwa kugonga hivi, gongo gongo, sio kwa kutoa sauti hodi. Bilkar'i. Fa astaftihu, hiyo sin litalab, yufidu at-talab. Fa astaftihu, sin wa ta'u yufidu eh? Yufidu at-talab. Fa astaftihu, sawa. Nitapiga hodi. Sawa. Wanachuoni pia wanasema hiyo ni fa usababia. Fa astaftihu, wameisema kwamba hiyo ni fe ya sababu, ay yatasababu anil ityani alistiftah. Lakini wengine wanasema wayatahamalu litaqib, kwamba ni fa taqib. Lakini tukitafsiri kwamba fa sababia fahuwa aqrab, ni karibu zaidi katika maana. Kwa fa astaftihu, nitapiga hodi, sio kwa sauti, bil qar'i, kwa fanye kwa kugonga. Fayaqulu alkhazinu, atasema yule mlinzi. Kuna mlinzi pale getini katika ule mlango wa pepo. Kwa kuweka mlinzi getini katika maisha yetu sisi ni jambo limeashiriwa katika sheria. Sawa? Kuweka mlinzi, ikiwa kama peponi kuna mlinzi, kwani kuna mwizi? Hamna, ni utaratibu. Sawa? Kwa sisi katika sheria Uislamu, mpaka nyumba za mashekhe wanaweka walinzi. Jamani, ule ni utara. Ikiwa pepuni ni hivyo, basi duniani kule ndo kuna usalama, si ndivyo? Kwa kila kitu. Basi duniani, katika dunia fujo hii, kuweka ulinzi na walinzi ni aula zaidi. Au shekhe kutembea na vijana wanaomwangalia ni aula, kiasi zinatoka hapo hapo. Shekhe tembea na watu wa kukuangalia. So, kwani Mungu hayupo? Mungu yupo. Lakini Qur'an imesema khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Mungu yuko pale pale na ndio tunamtegemea.
Fayaqulu alkhazinu, mlinzi atasema, man anta, ni nani wewe? Kwa sababu hakunyanyua sauti, amegonga kwa, na hapo inaonesha kwamba ule mlango laisa bishafaf, sawa, laisa bishafaf, yani sio wenye kuonesha kwa ndani, sawa, ni mlango wa dhahabu ambao huoni ndani, sawa, wala wa nje humu. Shafaf ni kitu ambacho kama glass, ukitizama unaona maji ya ndani, sawa, na ndani unaona nje, sawa. Ndio maana kitu shafaf, unatizama ndani nje, nje ndani, sawa. Kwa ile mlango ule babu tauba au babu rahma hapo ataenda kugonga Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa ish, laisa bishafaf. Fa aqulu, sikiliza, basi nitasema Muhammadun, sawa. Ibn Jauzi anasema aliepuka, hakutaka kusema ana, sawa. Aliepuka neno ana, akasema tu Muhammad, kwa sababu neno ana, kalima neno ana, ili ne hii dhamiri ana mara nyingi sio nzuri. Hakusema ana Muhammad, amesema tu nini? Kuepuka aina ya kibri, nau ya kibri, sawa. Kwa hiyo akaenda kutaja jina lake. Tupo pamoja? Kwa sababu neno ana linaweza likatumika sawa, lakini katika baadhi ya maeneo. Lakini neno ana, dhamir ana, pia unaweza kuiepuka baadhi ya maeneo. Faida ni kwamba katika Qur'an, utakuja hapa katika Qur'an utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutumia kalima au dhamiri ya neno ana sawa, ila katika umungu ule uungu, innani ana Allahu la ilaha, sawa. Ametumia neno ana katika sehemu, lakini katika utendaji utaona amesema inna nahnu au nahnu naqusu, ametumia jamu, sawa. Na hii nahnu, sawa, ametumia jamu Mwenyezi Mungu kuepuka pia kutufundisha sisi kuto kutumia neno ana. Ana sio zuri. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi tunazikuta huko mbele aliposema ana sayyidu waladi Adam yawm alqiyama, mwisho alimalizia wala fakhar, wala fakhar. Si kutumia neno ana au dhamiri ana ni kwa sasa kwamba najifakharisha, wala fakhar. Sikutumia neno ana, sijifakharishi kwa kutumia neno dhamiri ana. Kwa hiyo neno ana sio zuri, kwa sababu mara nyingi limetumiwa na watu wabaya, ila linatumika kama vile ana awwalul muslimin, sawa. Katika aya si tumesoma katika Qur'ani surati al-An'am aya ya 162, wa ana awwalul muslimin qul innama ana basharun mithlukum. Hizi hapa zinatumia hapa ana imekuja kwa sababu ya kuonesha atafakhur, mfano wa ana awwalul muslimin, sawa. Atafakhur kuonesha kuna wakati unatakiwa uoneshe wewe ni nani. Hapa kuna mazingira unatakiwa uwaoneshe watu wakujue wewe ni nani. Qul innama ana bashar mithlukum. Ana iliyotumika hapa ni kutaka kuonesha kwamba yani hii kutawadhu, kujishusha. Hiyo ana iliyotumika hapo ni kwa sababu ya nini? Lakini kikweli tumesoma hadithi jana, lastu ka hayatikum mankum mithli. Tumesoma katika hadithi wale walikuwa wanataka kuunganisha saumu, Mtume akawakataza akawaambia nyie hakuna kufanana na nani? Na mimi. Kwa hiyo neno ana imekuja hapa ni kwa sababu ya tawadhu, kwamba mimi ni kama nyinyi. Sijui haya maneno mnaelewa? Mnaelewa vizuri? Ehe. Ehe.
Katika surati Sad anasema wama ana minal mutakallifin, katika surati Sad. Sawa? Kwa hiyo inatumika ana katika baadhi ya maeneo, lakini neno ana au dhamiri ana usilitumie hovyo, kwa sababu Ibilisi kalitumia hivyo, Firauni kalitumia hivyo, wakina Karuni wametumia hivyo. Sawa? Ehe, ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Ametumia neno ana kwa kujifaa Ibilisi. Kwa liepuke sana mimi, unajua mimi hapa Mtume amesema Muhammad, hakusema ana Muhammad. Sasa mimi ndio fulani, alitaja jina lake moja kwa moja. Tuko pamoja wazee? Sasa ukirudi katika aya nyingi utakuta neno kalma neno ana na mfano wake, innama utituhu ala ilmi indi, Karuni huyo. Sasa hii mali nimeipata kwa elimu yangu mimi. Lakini Nabii Yusuf alikwepa, alisema rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili, rabbi qad ataitani. Huyu anasema innama utituhu ala ilmi indi. Vitu vili tofauti. Tuko? Fayaqulu bik, fayaqulu, yule mlinzi atasema bika, kwako wewe, umirtu, nimeamrishwa, alla aftaha li ahadi qablak, nisifungue mlango sawa kwa yoyote kabla yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja? Hiyo ni moja katika maelezo ya hadithi yetu hii tumeisoma. Kwa baada ya hapo Qur'ani inasema katika surati Swad aya ya 50, nikirudi kule, Mola anasema jannatin adnin mufattahatan lahumul abwab, pepo itafunguliwa. Imetajwa jannatin, yani zile pepo zile, adin, pepo ya adin, kwa maana pepo zote kwa milango yote minane, sawa. Futihatan lahumul abwab, zitafunguliwa kwa ajili yao nini? Milango. Lakini baada ya mtume kufanyaje? Kuingia. Ndio hizi aya zinakuja hapa kwa maana hiyo, tuftahu li ahliha, sawa, zitafunguliwa kwa ajili ya watu wake. Tuko pamoja eh? Kwa sababu hadithi imesema, mlinzi amesema umirtu alla aftaha li ahadi qabla, nimepewa amri nisifungue mlango kwa yoyote kabla yako. Inawa milango yote wakati umefungua, lakini mtume akishagonga kufunguliwa, basi hapo akiingia na milango mingine yote mufattahta lahumul abwab, milango yote sasa inafunguliwa. Mkirudi katika Qur'an mtakuta aya hiyo katika surati Swad aya 50. Tuko pamoja wazee wangu eh? Naam. Watu wote wataingia peponi. Andikeni jina hapo pembeni. Sawa? Mtu wa mwisho kuingia peponi anaitwa Juhaina. Watu wote wataingia peponi wote, lakini mtu wa mwisho kabisa anaitwa Juhaina. Akhiru man yadkhulu aljanna rajulun yuqalu lahu Juhaina. Kwa pamoja?
Nani hajaelewa? Tunahama, tunaenda hadithi nyingine. Kama kuna mtu mahala hajafahamu hadithi hiyo. Naam. Wazee, niende mbele. Kuna mtu hapo huwa nikisema hivyo namtafuta yeye. Kuna huwa nikisema hivyo kuna mtu namtafuta. Mbona asemi au hayupo? Ah, huyo huyo. Rawahu Ahmad an Anas. Hadithi inasema itil ma'ruf. It al ma'ruf. Tenda wema, tenda mambo mazuri. Sawa? Itil ma'ruf, fanya amali nzuri. Wajtanibil munkar, najiepushe na mambo mabaya. Hadithi hiyo ukiitizama kwamba fanya mema na ujiepushe na mabaya, kwa kweli huwezi mtu kufanya mema wala huwezi kujiepusha na mabaya. Watlu ma uhiya ilayka min rabbika wa aqimi salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kuna power ya kukusaidia kuacha mabaya na munkar ambayo ni nini? Sala. Sala utaona kama yenyewe ndio ile kusimama, ndio ile kukataza. Alaka tusababia, sivyo? Si alaka tusababia. Yaani sala yenyewe kana kwamba ukiisali yenyewe ndio inafanya kazi ya kukataza. Tanha anil fahsha'i wal munkar. Sala utaona yenyewe ndio ina, lakini kumbe sala ndiyo sababu ya kuepuka mabaya na kufanya mazuri, ni sababu, lakini imesimama kama yenyewe ndio inafanyaje. Sasa Mtume aliposema itil ma'ruf, fanya mambo mema, wajitanibul munkar, na ujiepushe na mambo mabaya, lakini kuna vitu lazima uvifanye, utaweza kuyasimamia hayo mambo. Watlu ma uhiya ilayka min rabbika, sivyo? Wa aqimi swala inna salata tanha ani fahshai wal, kama nimeipatia aya hiyo yenyewe kusoma, sawa. Wanzur, neno nadhara kwa Kiarabu. Neno nadhara kwa Kiarabu lina maana mbili, na hapa ndo tuna ikhtilafu baina ya sisi na baadhi ya ndugu zetu katika maibadhi kuhusiana ile aya ujuhu yaumaidhin nadhira nadhira ila rabbiha nadhira, ila rabbiha nadhira. Kwa neno nadhara, sawa. Nadhara sisi tutatafsiri kwa maana zote mbili kwa kuepuka ikhtilafu, sawa. Nadhara katika lugha ya Kiarabu ina maana ya kusubiri pia, sio kutizama, sawa. Ina tafsiri maana ya kusu. Na wenyewe hapa ndugu zetu ibadh wanasema ujuhu yaumaidhin nadhira, nyuso siku hizo zinang'ara, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao wakiwa wanasubiri hukumu. Sisi huku ahlu sunna wal jamaa tunasema ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa zikimtizama Mola wao. Ikhtilafu iko wapi? Je, tutamuona Mungu ataonekana? Mungu haone kani? Waliosema kwamba Mungu haonekani, watu hamna mtu anaweza kumuona Mungu. Sasa Rabbi arini anzur ilaik qala rabbi lan tarani. Sawa sawa, si aya imesema hivyo. Nabii Musa anasema Mwenyezi Mungu naomba unionyeshe nikuone, nataka nikuone. Unasema lan tarani, lan ni harfu nafi wa nasb wa istiqbal, kwa maana kwamba hivi sasa paka akhera hamto.
Huwezi kuniona. Kwa hiyo baadhi ya shawahid sasa, kuna kitabu kinaitwa Haqu Damigh cha Sheikh Muhammad Khalil akitoa hoja kali za kujibu, kitabu kikubwa na kizito cha elimu nzito. Hapo katika kitabu hicho Sheikh Muhammad Khalil alikuwa akionesha elimu yake kwamba yeye ni nani kwanza kielimu. Kitabu kizito sana katika hoja ya kuonesha kwamba Mungu hatoone onekana. Sawa, alikuwa akijibu kuonesha kwamba siku ya kiyama duniani hatutomuona, lan tarani, hutoniona duniani mpaka kesho akhera, kwa sababu chenye kuonekana lazima kiwe kina mfano. Walaisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u basir, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa lan tarani. Kwa hiyo wenyewe wakasema ila rabbiha nadhira, kwa Mola wao watakuwa wakifanyeje? Wakisubiri hukum. Walichukua aya hii, yani aya hii wakiinasibisha katika suratu Yasin, wama yanzuruna illa sayhatan wahidatan, sawa, kwamba wama yanzuruna, hawana wanachokitizama, sio kutizama pale, kwamba hawana wanachokisubiri. Unaona, yanzuruna sio kutizama pale, nimekwambia ina tafsiri mbili eh. Kwa hiyo wakitolea hoja, unaona hapa wama yanzuruna illa sayhatan wahidatan fa idha hum, mpaka mwisho khamidun, kwamba hawana wanachokisubiri. Kwa pale ujuhu ya umaidhi nadhira ila rabbihi nadhira, ila rabbiha nadhira, bi maana kwamba kusubiri sio kutizama. Ahlusunna wal jamaa na adila zinginezo wanasema kwamba hapa nadhara ni kutizama. Sasa hapa sisi katika hadithi yetu katika Mukhtar Hadith wanzur, tunatufanya tutatafsiri maana tizama au subiri, zote tutazichukua. Tunaingia katika, hatuingii kwenye ikhtilafu, sawa? Tunaingia katika tafsiri zote tunazibeba. Nadhani hapo nimekubainishieni kidogo. Wanzur, subiri au tazama, ma yujibu udhnak, kile ambacho kinachofurahisha nini sikio lako. Ni kitu gani? Habari ambazo zitazokuwa zikikufikia wewe, zinazosimliwa kwako wewe, ayakula laka alqaum, watu wakiwa wanasema kuhusiana na wewe, ayakula laka, sawa, watu wakiwa wanasema kuhusiana na wewe, idha qumta min indihim, ukiwa unaishi baina yao. Wengine wanasema ukiwa umesimama mbele yao, sio kusimama, ukiwa unaishi mbele yao katika jamii hiyo, faatihi, basi endelea kufanya yale mema. Kwa maana ya kwamba ukiwa kuna kitendo kizuri watu wanakusifia nacho, wallahi fulani anafanya mambo mazuri, basi endelea kufanya kile. Kama watu sikio lako watu wanafurahika kwa kile unacho kifanya katika ule wema. Wanzur, tizama. Wanzur, subiri. Ma ambalo sasa utaona wapi useme tizama au wewe useme subiri, sawa? Utaona mwenyewe wapi utaweka. Mimi nimeshakupa zote hizo. Ma yujibu, ambalo linalofurahisha, linalopendezesha, udhunaka, sikio lako, an yakula laka alqaumu, watu watapokuwa wakisema kuhusiana na wewe. Unajua unapoishi kwenye jamii lazima utasemwa, ima kwa mazuri, ima kwa mabaya. Hukwepi hilo la kusemwa, ima kwa mazuri. Sasa Mtume anatufundisha ukiwa unasemwa kwa mazuri, yani taarifa zinafika, sikio lako linafanyeje? Linapenda kwa kile wanachokusemesha watu, watu wanakusimulia wewe. Idha qumta min indihim, ukiwa unaishi mbele, unaishi kwao, yani katika jamii yao, katika mazingira yao, faatihi, liendee lile jambo, kwa maana liendelee kulitenda. Wanzur, nasubiri au tizama, alladhi, ambalo takrah, linalochukiza, an yakula laka alqaum, pindi watu watapokuwa wakisema kuhusiana na wewe. Idha qumta min indihim, ukiwa unaishi katika jamii hiyo, fajtanibu, ujiepushe na hilo. Kwa mwizi sana, basi jiepushe na wizi. Mzinifu sana, watu wanakusifu wanakusema kwa hivyo, basi jiepushe na uzi. Wakati mwingine ni kheri kwako, sawa. Ikiwa watu wanakusema kwa wema, basi endelea. Tutasoma katika tarehe, nimemsahau mmoja katika imam, na shaka alikuwa ni Imam Imam Ahmad, kitu kama hicho. Walimsikia Imam Ahmad anasali sana usiku, hali ya kwamba hasali sana. Anasikia watu wanasema, akasema watu wamekuwa ni mashahidi kwangu, nisije nikawaingiza katika uongo, nianze kuswali usiku sana. Akawa anaswali anapaka alfajiri. Yaani watu faatihi, analiendea lile jema ambalo wamesikia watu wanafanyaje. Sasa na wewe unaweza kuwa unasema katika sifa hauna, lakini watu wanakusifia sifa nzuri pale, ujue ni ujumbe Mungu amewatamkisha wale viumbe ili wewe uweze kubadilika. Wewe mwenyewe unajijua kwamba mimi kwa kweli hizi sifa ninazopewa sina. Sawa sawa, basi nenda kazitende. Sawa sawa, nenda kazitende. Angalizo, wakati mwingine waweza kufanya jambo zuri, waweza likawakasirisha watu. Je, usiendelee kulifanya? Sawa, usiendelee kulifanya. Unafanya jambo zuri lakini watu wanakasi kwa hadithi hii. Usifate sasa ile sifa za kufurahishwa katika masikio yako. Sawa, hapo vumilia, hata kama matusi, maneno mabaya yatakuja, kwa mujibu wa maelezo ya Qur'ani ndio tulivyoelezwa hivyo. Sawa. Kwa kikubwa, kuna wakati utafanya wema lakini watu watakuchukia kwa wema wako. Usiache kufanya wema eti kwa sababu watu wana kuchukia. Endelea. Sawa? Na usiendelee kufanya maovu eti kwa kuwa watu wanakusifia kwa maovu yako. Tumegeuza eh? Hii hadithi imeeleweka? Naondoka. Afatul ilmi an-nisyanu, maafa ya elimu ni kuisahau elimu. Mtu amehifadhi alafu yametoka yote kichwani. Maana yake nini? Maendeleo ya elimu ni kuhifadhi, kinyume chake mafumu khalafa. Maendeleo ya elimu ni nini? Ni kuhifadhi elimu. Maafa ya elimu ni fanyeje? Kusahau elimu. Tuko? Afatul ilmi an-nisyan, maafa ya elimu. Na tafsiri nyingine sasa ya mafuhumu hiyo, tafsiri ya yani, afatul ilmi, maafa ya elimu an-nisyanu ni watu kupuuza elimu. Sawa, watu watakapoipuuza elimu, sawa, elimu imefanyeje? Inakufa. Watu kama hawatojali mambo ya elimu. Lakini wa idhaatuhu, na kuipoteza elimu hiyo, antuhaditha bihi, ni kwenda kuisimlia elimu hiyo ghaira ahlihi, kwa wasiokuwa watu wa elimu. Unafika ba unaanza babu ludhui, hivi kweli wale watu babu ludhui kweli pale itakubali pale? Haiku, kwa sababu kuna watu wa elimu. Sawa, unatakiwa uende ukawaeleze elimu. Ambapo kama sisi tuko hapa, sisi hatuipotezi kwa sababu tuko katika watu wa, tunawaelezea watu wa elimu, yani watu wamekusudia kuipata, kuitaka ile elimu yenyewe. Tuko pamoja wazee wangu? Kwa maafa ya elimu ni hayo. Afatul ilmi an-nisyan, kufa kwa elimu ni kuisahau, kwa sababu ya maana kwamba elimu inatakiwa ihifadhiwe kichwani. Sasa elimu inatakiwa kufanya ihifadhiwe kichwani. Tuko pamoja? Na maendeleo ya elimu, maendeleo ya elimu yako ni kuhifadhi wapi? Huo umesoma kwa kusoma lakini haipo kichwani. Umefanyaje? Umeipoteza, umeisahau, yani elimu imekufa hapo, imekufa kwa sababu umeshaisahau. Sasa tafsiri ya pili, afatul ilmi an-nisyan, kufa kwa elimu ni Kuipuuza elimu, elimu itakufa kama inapuuzwa elimu. Wa idhaatuhu, na kuipoteza kwake elimu hiyo, antuhaditha bihi, ni kuisimlia na kuitoa ghaira ahli, kwa siokuwa watu wa elimu. Afatu dini thalatha, maafa ya kimaendeleo katika dini yanapatikana katika sifa za watu watatu. Ukitafsiri kwamba afatu dini thalatha, maafa ya dini ni mambo matatu, unakuwa unaweza tukakupiga hukumu ya murtad. Dini haiwezi kufa kwa sababu Qur'ani imeshasema yuriduna liyutfi'u nurallahi, nurallahi hapo dini ya Mwenyezi Mungu biafwahihim wallahu mutimu linurihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kukamilisha dini yake, wala ukariha almushrikun, hata kama watakasirika washirikina. Dini itabaki pale pale, dini haifi. Tunachozungumzia yatayokufa maendeleo katika, kuna hadfu hapo, maendeleo katika dini yatakufa kutokana na sifa za watu wangapi wakipatikana katika dini? Watu watatu. Mmeelewa tafsiri yangu? Faqihun, mwanachuoni. Faqih ni mwanachuoni wa fiqhi, ndio shekhe, ustadhi, yani kwa maana zote za kifiqhi, kwa maana zote za kifiqhi. Hata kama unajua babu majaa, na wewe unaingia ni faqihu, sawa? Isipokuwa hizi faqihu zina daraja zake, sawa? Lakini wote faqihu kwa maana tunachokusudia kwa maana ya msomi, sawa? Faqihu fajirun, mwanachuoni lakini ni mhalifu. Fajiru ni bana mtu muovu, zina yeye, mambo yote machafu kwake yeye, maendeleo ya dini itakufa, wizi kwake yeye, sawa? Sisi tumeelewana hapo. Fajir ni mtu ambaye mtu mbaya, dini maendeleo yake yatapotea kwa sifa kama hizi. Tu pamoja? Hapo dini itafanyeje? Yaani mtu anaozama katika mambo ya kimaasi maasi, mambo mabaya mabaya. Wa imamun jair, na kiongozi lakini ni jair. Jair ni mtu mwenye kibri, sa dhalim. Kwa hiyo na sisi tunasema wa imamu jair kwenye Qur'an, katika surati Al-Furqani tumeambiwa waja'alna lilmuttaqina imama, anatakiwa awe kiongozi ni mcha Mungu. Sawa, awe ni nani? Mcha Mungu, sio awe jair. Na pale aliposema walfaqihu fajir, mwanachuoni lakini fajir, fajir maana yake wafajjarna khilalahuma, ni mtu mwenye kuanzisha vitu vibaya, yani ni kupasua mambo ya kuanzisha mambo ya uovu uovu. Fanfajarat minhu 12 sawa. Haya, alafu akasema wa mujtahidun jahilun, lakini dini maendeleo yake yatakufa na kupotea kwa mtu ni mwenye kujitahidi lakini ni jahili. Na hawa ndio wanatusumbua. Unajua siku zote unapotaka kujitahidi katika kitu, kwanza uwe na ilmu. Sawa? Katika Qur'ani imetueleza hivyo. Katika surati al-Baqara Alipokuwa anasimulia Mtume Muhammad, nani, Qur'ani ilikuwa inasimulia kuhusiana na wale watu waliambiwa tutafutieni mfalme. Alam tara ila mala'i min bani Israila, sawa, min ba'di Musa, sawa, mpaka mwisho kule ibath lana malika, sawa. Pale chini kule katika zile aya anasema inna Allah astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, sawa, kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagulieni mtu ambaye ana ukunjufu wa kielimu lakini na ni mujtahid katika kufanya maendeleo, ndio bastatan fil ilmi wal jismi. Kwa maana ya kwamba ukiwa ni mujtahidu lakini wakati huo ni jahil, hamna maana, mpuzi. Maendeleo yanatakiwa uwe na vitu viwili, uwe na elimu lakini hapo hapo usiwi jahil. Sawa, usiwi jahil. Sasa mujtahidu jahil anajitahidi lakini mambo mengi hayajui. Sasa ni sasa unataka udarueshi hukutaki kusoma, utaingia kwenye vitu ambavyo utapotea tu. Sasa sababu ibada inataka ilmu. Tuko pamoja? Sasa kuna mtu ni mujtahid lakini anachojitahidi kwacho hakijui. Anasoma sana lakini haulizi. Anasema umeelewa, nimeelewa, twende tu. Ah bwana, haifai. Kwa hiyo usiende kutafsiri afatu dini, kufa kwa dini. Sawa? Dini haifi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Dini haifi, usiseme dini inakufa. Maendeleo katika dini yafa, kama hali tunazoziona sisi, kwa sababu ya kukaa watu katika nafasi ni watu wasiofaa. Ayatul munafiqi thalatha, dalili alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, kila anapozungumza haddatha, sawa, umeona hiyo? Kila anapozungumza ndio tafsiri yake, husema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi anaenda kinyume na kile alichokiahidi. Wa idha tu'mina khana, anapoaminiwa analeta uhuni, anakuruka, kwa maana anakuruka. Ewa shika hii hela unipelekea, anakuambia hujanipa kweli, wallahi, anaapa. Ayatul izza, aya yenye kuonesha utukufu wa Allah. Na mtoto anapoanza kutamka tamka tu kujifundisha kusema, tumefundishwa uanze kusomesha aya hii, aanze kuijua. Wa qulil hamdulillah, sema sifa zote njema zinamstahiki Allah, alladhi, ambaye lam yattakhidh walada, mwishoni mwa surati Isra, ambaye hajajifanyia mwana, wala yakul lahu shariku fil mulki, wala hana mshirika katika ufalme wake, wala yakun lahu waliyu, hana msaidizi, minadhulli, kama eti labda na udhalili kwamba Mungu anahitaji sasa msaidizi, wali, msimamizi, la, hana unyonge huo. Wakabirhu takbira, na umtukuze sana. Ibtaghu rifa'a, tafuta daraja inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Tafuteni daraja mbele ya nani? Ehe, daraja zinapatikana vipi? Tahalumu, pale utapokuwa unamhurumia na kumfanyia upole, kumfanyia wema, amman, kila ambaye jahila alaika, anakufanyia mambo ya kipuuzi, kama vile Qur'an ilivyosema, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sawa, au wa'aridu anil jahilin, katika Qur'an nyingine, aya nyingine huko, kupuuza watu wajinga. Kwa mtu anakufanyia ujinga unamuonea huruma, yani kwa maana ya kwamba wewe hufati ujinga wake ule anaokufanyia, unamfanyia wema. Watuti man haramaka, na kumpa anayekunyima. Jambo ni gumu hilo, sawa? Kila anayekunyima wewe unatakiwa umpe. Kwa nini? Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa annahu waliyyun hamim wama yulaqaha ila alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Abghadhu libadi, waja wanaochukiwa zaidi, ila Allahi, kwa Mola mtukufu, man, yule ambaye kana ameendelea kuwa thaubahu, nguo zake, mavazi yake, khaira, ni mavazi yenye kuonesha ni mtu wa kheri sana, lakini min amalihi, kuliko vitendo vyake. Naam, kuna watu wamejifichia katika mavazi, sawa? Na Qurani imeashiria hivyo katika Suratul Munafiqun, wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' biqawlihim kaannahum khushubun musannada. Ukiwaona yani mavazi yao, tujibuka ajsamuhum, sio kwa maana miili pale, inakusudia namna muonekano wa mavazi yao katika mwili, sawa? Utaona kabisa huyu si ndio shekhe, sawa? Lakini bomba mnafiki akisema kila neno Allah wallahi mashallah, lakini balaa tupu. Man kana thawbahu khaira min amalihi, ambaye imekuwa nguo zake ni bora kuliko matendo yake. Kivipi? An takuna thiyabuhu thiyab al-anbiya, pale inapokuwa mavazi yake ni mavazi ya kinabii, vilemba, makanzu nani, lakini wa amaluhu amala jabbarin, matendo yake ni matendo ya watu wa ovu na watu wabaya. Uislamu haujatukataza sisi kuvaa. Tumeambiwa khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu mvae vizuri, sawa. Lakini Uislamu haujaishia kwenye mavazi. Uislamu unaangalia moyo, sawa, na matendo unayoyafanya, je, yanatoka katika moyo wako? Kwa hoja si mavazi, japo hatujakatazwa sisi kuvaa, sawa, lakini mavazi ya sisi ni sehemu ya kujifichia. Huyu mja anachukiwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anachukiwa? Kwa sababu kwanza atautukanisha Uislamu. Sasa tizama, tumeona kumbe nyie wenyewe wavaa kanzu ndio watu wa hovyo, washenzi. Umekuja kuwatukanisha watu kwa sababu umevaa vazi lakini limeenda kinyume na matendo. Unajua mavazi yanamtafsiri mtu, ndio kitu kwa kwanza hapa kinazungumzwa. Mavazi yanamtafsiri mtu alivyo. Sawa? Ukivaa kihuni watu watakutafsiri kihuni. Sawa? Na ukivaa kishekhe watakutafsiri kishekhe. Mfano umevaa kanzu na kilemba alafu nasema kwa sababu tuko darasani. Unasema kumamako wewe msenge, alafu umevaa kanzu na kilemba. Mtia hivi watu ile jamii, sawa? Ile jamii alafu mbele za watu unaonaje? Kwanza wataanza kukagua kilemba ulichovaa, kanzu na maneno yanayo tu, akasema kumbe na mashehe wametukanaga namna hii. Unaona balaa linalokuja. Lakini kama ni msela hata kitu kaza wasela msela fulani yuko anatuka, yani watu hawachukulii. Kwa hiyo unapovaa mavazi hakikisha yale mavazi yaendane na athari. Sawa? Yeah. Ndio maana sisi tumekatazwa kuwaigaiga Mayahudi. Lan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Tumeona katika vitabu tumevyovisoma huko nyuma, mara nyingi mtume anawakhalifu Mayahudi ili asifanane fanane nao tu. Sawa? Kwa hiyo jiepusheni na nyinyi. Kwa hiyo mtu huyu anachukiwa sana kwa sababu kavaa mavazi ya kinabii lakini matendo yake ni matendo ya ovyo, kwa sababu anatukanisha lile vazi. Na ndio leo hivyo. Leo paka vilemba vimevamiwa, vinafungwa na wahuni. Sawa sawa? Mtu anafunga kilemba eti shingoni namna. Na tasbihi siku hizi walevi wanavaa. Gomba limeiva, jicho linamtoka, tasbihi iko kwenye shingo. Vitu kama hivi. Tuko pamoja? Watu wanachukiwa sana. Kwa hiyo hapa hasa ilikuwa inazungumzia mavazi. Sawa?
Idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawli ka'annahum khushubun musannada. Sawa bwana. Kwa ukikaa hapo ukirudi kwenye tafsiri zetu za Qur'ani kule utaona hiyo hadithi inavyofanya kazi. Ablighu haja, fikisheni mahitajio ya watu. Sikiliza hapa kabla sijaisoma, ni kwamba hadithi hii inatufundisha wasta. Kuna kitu kinaitwa wasta. Unaweza kuandika pembeni hapo. Kuna kitu kinaitwa wasta. Wasta ni mtu kupita kati. Wewe unajuana na mkuu wa mkoa, unajuana na rais, unajuana na waziri na yoyote awai mwenye nafasi. Sasa mimi nina shida, mimi najuana na wewe, mimi sijuani na yule daktari. Sawa? Alafu wewe unaenda kuniombea kwa yule daktari fulani, ni mgonjwa ndugu yangu. Wewe yule rafiki yako si ndio daktari, rafiki yako yule, naomba umsaidie huyu bwana. Yaani kwa sababu yako wewe yule amehudumiwa vizuri sana, shida yake ikamali. Sasa sheria inatufundisha tuache ubinafsi. Ablighu haja, fikisheni matatizo, haja za watu. Man, kwa ambaye la yastatiu, asiyoweza ilaghaha hajatihi, kufikisha shida yake. Kuna mtu ana shida lakini kuweza kuifikisha kwa mtu fulani hawezi moja kwa moja. Sasa wewe umeshaona huyu mtu huyu mimi naweza nikamsaidia, basi unakwenda unamwambia yule mtu, basi moja kwa moja anaenda anasaidiwa. Kusaidiana kupo, wataawanu ala albirri wattaqwa. Ndio maana ikaja kaida hiyo kwamba lakini sharti tusaidiane na katika wema na ucha. Kuna watu sasa wenyewe wanageuza, ndio Qur'ani ikaja ikasema wala taawanu ala alithmi wal udwan. Kuna mtu akishamuona fulani anatafuta kazi sehemu fulani, yeye ndo anakwenda, bwana yule fulani usimpe kazi, imegeuka wala taawanu ala alithmi wal udwan. Kwa anasema faman ablagha sultana, yoyote ataufikisha kwa sultani, kiongozi, shekhe, nani, haja shida man ya yule ambaye la yastatiu iblaghaha, asioweza kuifi kisha ukaenda kumfikishia, thabbata Allahu ta'ala qadamai, Mwenyezi Mungu atathibitisha nyayo zake ala sirati yaum alqiyama, katika ile njia nyembamba ya kuingia peponi siku ya Kiyama. Mungu atamthibitisha kwamba atapita bila wasiwasi. Hii ni tabia nzuri. Na katika sigha hiyo hadithi imetumika man, ina maana inaingia yoyote, au Muislamu asiyo Muislamu. Sawa, kwa sababu sisi tuna kaida mbele huko, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mithali unaweza kumsaidia, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu muqsitin. Sisi hatujakatazwa katika surati Mumtahana, sawa? Hatujakatazwa sisi kuto kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu. Kwa wanaingia katika hadithi hii, lazima tusaidiane katika yale ambayo yana haki sisi kusaidiana. Waqulu linnasi husna, zote zinaingia hapa. Kwa hiyo tusaidiane, sawa wazee? Tuko Ibn Adam, e mwanadamu, Ibn Adam, e mwanadamu, ati'i rabbaka, ati'i rabbaka, mtii Mola wako kwa kufuata maelekezo yake. Tusama aqila, utaitwa ni mwene akili. Naam. Wala ta'sihi fatusama jahila, usimuasi utaitwa jahil. Jamani, kwenye Qur'ani tumesoma sawa, innama taubata ala Allahi lilladhina yamaluna su'a bijahala. Kwa yoyote anayofanya nani madhambi ni nani? Ni mjinga. Sasa sawa. Kwa wala ta'sihi fatusama jahila, usimuasi utaitwa ni nani? Ni mjinga. Sasa ukimcha Mungu unaitwa nani? Aqila. Hapa ndio kipimo cha kisheria. Hadithi ni fupi lakini ni pana sana, takusaidieni kidogo.
Kumbe kipimo cha kumjua mtu mwenye akili ni katika kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hicho ndio kipimo. Ndio utaona Mungu anawalaumu kuto kutumia akili zao waliosoma. Atamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatununa alkitaba afala taqiluna. Hivi nyinyi kwa nini hamtumii akili? Hiyo ni majahili, wameacha kufanya mambo mema, kwa maana hawana akili, hawana mazinga. Hiyo katika sura Yusuf, katika kanuni za lugha ya Kiarabu, sasa tutakuja kuona kuna baadhi ya maneno na herufi ad-dhamair zinaashiria al-uqala wa ghair uqala. Sasa mfano hunna, hunna hii ni dhamiri inatumika kwa visivyokuwa na akili. Sasa hum, dhamiri hum inatumika kwa wene liluqala, kwa wene nini? Wenye akili. Kwa hivi vitu vingine, hivi vitu vyote hivi, miti nini nini na vitu vinginevyo, mara nyingi vinapewa sifa ya swigha ya visivyokuwa na akili mara nyingi. Sawa. Nabiullah Yusuf aliposema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaitu hunna, ilikuwa aya iseme hivyo, raaitu hunna li sajidin, lakini Qur'ani hapa ikaondosha dhamiri hunna, na ilikuwa haki yake ikae hunna. Sawa. Raaituhum, ikaja raaituhum. Kwa nini imekuja hum? Utaulizwa, kwa sababu mbele mwishoni kule kuna neno sijida, raaituhum li sajidin, nimeviona vinanisuju. Kwa kila chenye kusujudu kina akili, yani kila mwenye kuswali ni mwenye akili, sawa sawa, hata kama anafeli shuleni, yani kwenye mcha Mungu, anasoma dini, anafanya ibada, huyo ni mwenye akili hata kama anafeli shuleni. Kwa kipimo cha mtu mwenye akili ni katika kumcha Allah. Abaghadhu alhalali ila Allahi at-talaq, halali yenye kuchukiliwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Hadithi hii ina maneno mengi, lakini hiyo ndio tafsiri yake. Talaka ni jambo linajuzu katika pale panapostahiki, sawa, na maneno yake ni mengi. Vipi iwe ni halali alafu ichukiwe? Sawa, halali haichukiliwi. Tuko pamoja? Halali ni halali kama tulivyosoma, alhalalu bayinu walharamu bayin. Kwa abadhu alhalali ila Allah at-talaq, kitu ambacho hakipendi Mwenyezi Mungu ni cha halali lakini hakipendi kitokee ni talaka. Sawa, hapendi Mwenyezi Mungu watu kuachana. Atani Jibrilu, alinijia Jibrilu, faqala, akasema ya Muhammad, e Muhammad, ish mashita, ishi utakavyoishi, fa innaka mayitun, kwani wewe ni maiti. Unarudi kule katika surat Al-Anbiya, wama ja'alna, unaweka hapo wama ja'alna libashari min qablika alkhulda fa in mita fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Sawa sawa, ish ma shita fa innaka mayit, au ile aya innaka mayitun wa innahum mayitun, utaweka hapo. Asema wa ahbib ma shita, na upende ukitakacho, fa innaka mufariquhu, utatengana nacho tu. Duniani hapa itafikia wakati lazima utatengana navyo. Sawa. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, unaweka hapo hiyo aya wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, na vyote mlivyovikusanya mtaviacha nyuma migongo yenu. Maana yake kwa maana ya kwamba wa ahbib mashita fa innaka mufariquhu. Sawa, vyote unavyovipenda utatengana navyo, vipenzi vyako vyote. Sawa.
Na hadithi hapa tunasema ni kweli, vyote unavyovipenda utatengana navyo. Hadithi hii haiwezi kuishia hapo, haiwezi kuwa ni vyote unavyovipenda utatengana navyo, kuna baadhi hautotengana navyo. Yutba'u almayit athalatha, sawa? Maiti anafuatwa na vitu vitatu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, ndugu zake, mali zake na matendo. Fayarju ithnani, vitarudi vingapi? Alafu itabaki amali yake aliyokuwa anaipenda. Kama ni sala, kama ibada, utabaki na ibada. Kama uhuni, utabaki nao na uhuni. Kwa hiyo sio kwa maana ya kwamba ni jumla kwamba utatengana navyo vyote. Sawa? Kuna vile ambavyo utabaki navyo. Wa'mal mashita, fanya ukitakacho, uko huru ndugu yangu. Fa innaka, hakika majizi bihi, utalipwa kwacho. Nadhani ni aya nyingi zipo kwenye Qur'an. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, aya zinginezo. Sawa, hakika mtalipwa kwa yale mliokuwa mkifanyaje. Innama tujzauna ma kuntum ta'maluna, hakika mtalipwa kwa yale mliokuwa mkifanyaje, kifanya. Wa'lam, na mtambue, anna sharafa almu'min, utukufu wa mu'min, yani kwa maana kufaulu kwake, tafsiri hivyo, hakika kufaulu kwa Muislam, kufaulu kwake, utakuwa umetafsiri vizuri zaidi. Qiyamuhu billaili, sawa, ni kule kusimama kwake usiku, watu wamelala. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sawa, yani ananyanyua mbavu zake kutoka kwenye magodoro, watu wakiwa wamefanyaje? Wamelala. Sawa, anamsujudia Mola wake. Na hawa ni watu waliofanikiwa. Sawa, waliofanikiwa. Waizuhu, na utukufu wake, ushindi wake duniani na akhera. Istighnaahu anin nas, ni kujitosheleza kutokana na watu. Hana shida na vitu vilivyoko katika mikono ya watu. Hebu ishi maisha yako, usiishi kwa kuangalia vilivyoko katika mikono ya watu. Sawa, kipande hichi mnakiona hichi mwishoni mwa surati Taha. Mna Qurani hapo karibu? Mna Qurani? Washenzi nyie, nishawaambia mkija darasani hapa mnakuja na Qurani, pumbavu. Sawa? Maana ya neno hilo istighnaahu anin nas unalipata mwishoni mwa surati Taha, mwishoni mwa surati Taha. Mtume Muhammad anaambiwa wala tamudanna ainaika ila ma matta'na bihi azwaja minhum zaharata alhayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Ndio maana hiyo, kwa maana kwamba usiyatolee macho vitu ambavyo vilivyo katika mikono ya watu, tosheka na kile Mungu alichokupa. Hiyo ndio tafsiri ya jumla katika aya hiyo. Kuna mtu hutolea macho kila kilicho katika mikono ya istighnauhu anin nas. Ushindi wa mtu na kufaulu kwake ni kujitosheleza kwake na kuto kuhitajia vya watu. Sawa sawa. Ule msemo sio mzuri sana, lakini nausema kwamba Waswahili wanasema cha mtu mavi. Yaani kwa maana kwa cha mtu kione kama mavi, yani wametumia msamiati huo. Sawa. Atani ati min rabbi, alikuja mwene kuja, alijia aliyokuja min rabbi, kutoka Mola wangu. Fa akhbarani, akaniambia annahu, ya kwamba man, yoyote, mata, atakayekufa, min ummati, katika umma wangu, la yushriku billahi shay'a, hakumshirikisha Mungu na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Qala, utazikuta hizo katika kitabu cha Sheikh Mustafa Debe Bugha huko, hizi zote zimefafanuliwa sawa. Wa inzana wa insaraka, hata kama amezini sawa, ameiba, naam, hata kama amekufa amezini, hata kama amekufa ameiba, kwa sababu sisi tumesoma katika aya kule, inna Allaha yaghfiru, inna Allaha yaghfiru, inna Allaha la yaghfiru man yushrik wa yaghfiru ma duna limai.
Kwa hiyo ukiondosha shirki, kama mtu hana shirki, hizi dhambi zingine zote kuna uwezekano Mungu akazifanyaje? Akazisamehe. Tumesoma hizo aya huko. Unarudi hapo kupeweka sawa hapo. Hata kama umekufa umeiba, umekufa umezini, lakini ulijiepusha na nini? Na shirki. Kuna uwezekano mkubwa kwa mujibu wa aya hiyo. Sawa? Inna Allaha la yaghfiru man yushrik bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa aya hiyo. Kwa chini ya nje ya shirki Mungu anasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Lakini ukifa na shirki Mungu hakusa samehe. Maana yake hiyo, tizama inzana na tafsiri ya mwisho, inzana wa insaraka. Ikiwa hata kama qultu, nikasema wa inzana wa insaraka, hata kama alizini akaiba, qala nam. Wa inzana ikatumika neno wa inzana, kama alizini kwa zamani akatubu. Wa insaraka, kama aliiba alafu akatubu. Sasa sawa, unaona limetumika madhi madhi, eh? Zana saraka, sawa, akatubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Sasa ehe, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada, katika sura Taha. Mimi ni msamehevu mno. Sawa? Liman taba, kwamba atarejea kwa Mungu wake na akafanya matendo mazuri kisha akaendelea katika muongozo. Atani ati min indi rabbi azza wa jalla faqala, alikuja mwenye kunijia au alikuja mwenye kuja kutoka Mwenyezi Mungu, faqala, akasema, man, yoyote, salla alaika, atakuswalia wewe Muhammad, min ummatika, katika umma wako, swalatan, swala moja, sema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kataba Allahu lahu biha 10 hasanat, kwa hiyo swala moja Mola atamwandikia mema 10, thawabu yani. Wa maha anhu 10 sayiat, kwa hiyo swala moja hiyo hiyo Mola atamfutia madhambi 10. Wa rafa'a lahu 10 darajati, sawa, na atapandishwa daraja 10. Waradda alaihi mithlaha, na atarejeshewa mfano wake. Maana yake ukimswalia mtume mara moja, haya yote umeyapata. Sawa. Kwa nini tusimswalie mtume Muhammad? Hebu mswalieni mtume kwanza. Tumeshapata mambo mangapi hapa? Atuhibu, unapenda, ayalina kalbuka, ulainike moyo wako, watudrika hajataka, na uzifikie shida zako. Unajua kuna mtu anafanya mambo hayafikii malengo. Sasa ili malengo yako uyafikie, irhamil yatima, muhurumie yatima. Sawa, kuona mtu unamhurumia yatima. Wamsaha rasahu, shike kichwa chake. Wa at'im min ta'amika, na umlishe katika chakula chako, pikie chakula ale au umlishe kwa mkono yote. Yalin qalbuka, moyo wako utalainika. Watudrik hajataka, na shida zako utazifikia ambazo zilikuwa hazifiki mwisho, mambo yanakatikia njiani. Sawa. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, muogope Allah ukiwa mjini, ukiwa safarini, kwa sababu kuna watu anamuogopa Mungu akiwa yuko maeneo ya pale, kama sikusali hapa itakuwa noma. Akirudi kwao habari zimekwi ni kwenye vijiwe tu, mtaa huu anatokezea kijiji hichi, shamba hili. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sawa, ukifanya kosa, sawa, ukifanya kosa, lile kosa lifatishie jema, lile jema litaenda kufuta kosa. Kwa maana ya kwamba kosa hufutwa kwa jema, kosa halifutwi kwa kosa. Tuko haya ni maisha kwa Mungu paka kwetu sisi. Mtu akikufanyia ubaya, ufute ule ubaya. Ukimkosea mtu mfanyie wema, itafikia wakati ile hali itaisha. Na hii ni Qur'an imetueleza hivi katika suratu Hud, innal hasanata yudhhibna sayiat dhalika dhikran lidhakirin, kwamba mema yanaondosha nini? Madhambi. Kwa tujitahidi Tufute makosa yetu, lakini kifutio chenyewe ni kufanya matendo mema. Wa khaliqi nasa, ishi na watu wote pasina kukagua huyu Muislamu sio Muislamu, wote, kila anayoitwa mtu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, wala tahqiranna min alma'rufi shay'a, usije ukadharau wema kama vile usije ukadharau dhambi kwa namna yoyote itakavyokuwa, na usije ukadharau wema kwa namna yoyote itakavyokuwa. Kwa usidharau wema, wema usije ukadharau kwa chochote kile, midhali ni wema, si udharau. Huwezi kujua utaokufaa siku ya kiyama ni wema upi. Walau hata kama antufrigha, itakuwa ni kumaliza, umemaliza labda kutumia mindaulika, ndoo yako, fi inai almustasqi, katika chombo cha kunyoshelezea au cha kunywea, umemaliza kutumia ukampa na mwenzako akatumia, sawa. Almuhimu, Mtume hapa anataka kutufundisha katika ile hali ya kutumia chombo chako na mwingine akakitumia. Umemaliza wewe kutumia ndoo yako, kikombe chako, sufuria lako, ukampa na mwingine akatumia. Alhasili ni kwamba kusaidiana, sawa, kuishi kwa tabia nzuri. Tuko ehe. Wa antalqa akhaka, na ukutane na ndugu yako Muislam, wa wajhuka ilaihi, na uso wako kwake, mumbasitun, ni wene kufunguka, yani usio umeukunja namna hii mpaka mtu bana, vipi huyu jamaa? Kuna mtu akikutana na mtu anamchukia, kwanza uso unajikunja, unafikiri chapati imeungua. Sawa bwana. Wa iyaka, najiepushe kabisa, wa isbala alizari, kukanyaga nguo visigoni, kwenye visigino. Yani nguo mtu unakuta suruali za watu wengi, mpaka unakuta imam nguo anasalisha, ukitizama amekanyagia kwenye kisigino. Usifanye hivyo. Sawa, vaa nguo ambayo kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nguo ishie kwenye kijicho la mguu, sawa, au ipande juu ipande juu mpaka pale sheria iliposema, sawa. Kwenye jicho la mguu bado nguo bado sio ndefu, tuambie wewe pa juu kidogo ya jicho la mguu bado haijawa ndefu tu hapo, paka ukanyagie. Unakuta mtu kavaa suruali anakanyagia hivi mpaka linatoboka hapa lisuruali kwa sababu anakanyagia. Fa inna isbala alizari, hakika katika kuteremsha vikoi. Alizari hasa tumesoma kule, kana yashuddu almizara, iza ni kivikoi. Unajua wakati zama hizo walikuwa wanavaa sana nini? Vikoi. Ndio ilikuwa kama vile jamaa yangu hapa. Unaona bana, minal makhila, hayo mambo ni katika maswala ya kibri. Wala yuhibbuha Allah, na Mwenyezi Mungu kibri afanyeje? Hapendi. Hadithi hii na maneno mengi. Zama hizo kulikuwa hakuna nguo sana. Kwa hiyo ikionekana mtu unavaa nguo paka unazikanyaga, nikaona unaonesha kwamba mimi na nguo nyingi paka nazika nyaga paka naziburuta. Ni hii ilikuwa ni ndio hasa hivyo Mtume alikataza kwa sababu ilikuwa nguo wakati huo ni kipindi kigumu cha nguo, lakini bado si tunasema hata hivi sasa usijiepushe, usipendelee kuvaa manguo marefu ya kuweza kukanyagia. Sawa sawa, jiepushe na hali hiyo. Wa ini mruu shatamaka, hata ikitokea mtu akakutukana, wa ayyarak, na akakuaibisha, aibu yani matusi ya nguoni, kakutukana na kukufedhehesha, tafsiri hizo, bi amri laisa fika, kwa jambo we hauko nalo. Unajua kuna mtu wakati mwingine anaweza kukutukana akakushambulia kwa kosa wewe huna. Anasema fala tuayiruhu, wewe usije ukamfedhehesha, bi amrin huwa fihi, kwa jambo ambalo yeye analo. Unajua kuna mtu wakati mwingine yeye anakuja kukusakama kwa aibu fulani fulani, wewe huna, kumbe yeye ndio zile aibu anazo. Sawa sawa? Kwa wewe usimshambulie kwa hivyo. Wadahu, sawa, muombe dua.
Ya khairi, Mungu amuongoze. Yakunu wabalu alaihi, itakuwa matatizo ni juu yake. Wa ajruhu laka, na malipo yake yatakuwa kwako. Wala tasubanna ahada. Tizama hiyo hadithi, wala usije ukamtukana yoyote. Hivi sisi katika mitandao huko mashekhe kwa mashekhe wanatukana na watukanani. Vijana wamesoma tu juzi, unasikia anakwambia yule mpumbavu. Kuna vijana wangu wananiambia, kuna kijana mmoja yuko pale Ngokolo pale, na yeye siku hizi kaingia kwenye Qur'ani yuna. Sasa kidogo anaweza kuwatukana mashekhe, sema wapumbavu tu wale wajinga wajinga, eti eti. Wala tasubanna ahada, usimtukane yoyote tena ahadan, sasa yoyote, kwa maana ya kwamba awe Muislamu asio. Qur'ani imetukataza wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Usimtukane hata wale washirikina, tumeambiwa tusiwatu. Hapa mtu anasema wala tasubanna ahada, usimtukane. Leo vijana wakisoma kidogo kazi yao ni kwenda kukimbilia kuwatukana mashehe, kuwatukana watu, eti wanaona ndio sunna, eti ndio elimu, kisha tukana. Haya maneno myashike jamani, msiende mkatukana watu. Tuko pamoja? Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Hadithi ni ndefu tumeshaisoma. Mcheni Allah na muwe waadilifu baina ya watoto zenu. Ittaqu firasata almu'min. Sawa? Iheshimuni mtazamo wa mu'min, firasa, mtazamo wa mu'min. Hii inaitwa firasa, mtazamo. Firasa ni mtu ana mtazamo wa mbali, albasira, ana mtazamo wa mbali. Fa innahu, hakika mtu huyo, yandhuru binurillah, anatazama kwa uwezo wa Allah, anaona kwa nuru ya Mungu, yani uwezo wa Allah. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu anawaita ni mawali katika suratu Yunus. Sasa Mola anasema inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yuhzanun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mawali wa Mwenyezi Mungu huwa alladhina amanu wa kanu yattaqun. Endelea hivi kiasi kama hivi. Almuhimu katika surati Yunus kwamba mawali wa Mwenyezi Mungu duniani huwa wanabishara, ndio hizi firasa. Yaani anaweza kakaa hapa unamshauri jambo akamwambia nipe nitulie kidogo siku mbili njoo. Akakaa, Mwenyezi Mungu akamuonesha jambo hilo, hatima yake ni hivi. Wapo hao watu, wala sio ramli wala uchawi. Sasa ni firasa, watu wa Mungu hao wametajwa. Tupo pamoja wazee wangu? Na sisi tujaliwe, Allah atujalie katika hao. Ittaqi da'wata almadhlumi, kaeni mbali, sio mcheni Mungu. Ittaqi da'wata almadhlumi, kaeni mbali na dua ya aliyo dhulumiwa, jiepusheni kwa maana. Fa innaha, hakika dua hiyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hata kama ni kafiri. Sasa hakuna baina yake yeye na Mwenyezi Mungu pazia. Pazia nini? Ya kutokujibiwa nini? Dua. Ittaqil maharim, jiepukeni mbali na yaliyoharamishwa. Takun, utakuwa wewe ukikaa mbali, takun a'bada nasi, utakuwa wewe ndio mcha Mungu zaidi katika jamii. Unajua ucha Mungu zaidi ni kujiepusha na aliyoyaharamisha nani? Mwenyezi Mungu. Sawa? Wewe utakuwa ni mcha Mungu zaidi katika jamii kuliko wengine. Sasa labda wanaofanana na wewe. Wardha bima qasama Allahu lak, tosheka na akile alichokugawia Mola. Takun aghna nasi, utakuwa ni tajiri zaidi kuliko we. Utajiri ni kutosheka. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Sura gani? Zukhruf, eh? Sio hivyo? Kwa hiyo kila mmoja aridhike na mgao wake aliyomgawia Mola. Wa ahsin ila jarik, mfanyie wema zaidi. Wa ahsin, na mfanyie wema zaidi, ila jarika, jirani yako. Oh, ujirani tulionao balaa. Kuna zile aya wajari dhil qurba wajari, mnakumbuka zile aya?
ndefu tumeshazisoma katika masuala ya haki ya ujirani, jirani wa karibu, jirani wa pembeni, jirani hivyo. Takun mu'mina, utakuwa ni mu'min. Mu'min ni yule anamfanyia wema jirani yake. Wa ahibba linnas, na uwapendelee watu. Ma tuhibu linafsika, kwa kiasi ambacho kwa vile unavyoipendelea nafsi yako. Takun muslima, utakuwa wewe ni Muislamu wa kisasa. Wala tukthir dhahik, usifanye winga wa kucheka, wingi wa kucheka cheka hovyo. Fa inna kathrata dhahik, hakika wingi wa kucheka tumitul qalb, unaua moyo. Usicheke sana, maradhi ya moyo yatakupata. Si ni mtu wa kucheka sana, unacheka lakini sio sana. Na kwa kweli hasa kucheka katika vitu visivyokuwa na maana. Sawa sawa. Waqalu la tanfiru fil har qalu saqul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun falyadhaku qalila walyabiku kathira. Kwa usicheke cheke sana. Ittaqullaha, mcheni Allah. Wasalu khamsakum, swali sala zenu tano. Wasumu shahrakum, funge mwezi wenu wa Ramadhani. Wa addu zakata amwalikum, tekelezeni zaka za mali zenu. Tayyiba, zilizo nzuri. Sawa. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun. Sawa, msitafute vile vibaya ndio mkavitoa. Tuna aya sisi tumesoma. Kwa hiyo chagueni tayyibata biha anfusukum, kwa hiyo zile zilizokuwa nzuri kwa ajili ya nafsi zenu. Watiu dha amrikum, watii viongozi wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, taingia rabbukum, taingia peponi kwa Mola wenu. Sasa mwatii viongozi, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, si ndivyo? Ittaqu da'wata almadhlumi, kaeni mbali sana sana sana, iepukeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innaha, hakika dua yake, tuhmal, hubebwa na malaika, ala alghamami, mpaka kwenye mawingu. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atasema, wa izzati, kwa utukufu wangu, kwa nguvu zangu, wa jalali, na utukufu wangu, la ansurannak, nitakunusuru wewe mja wangu, walau baada ya hin, walau hata baada ya muda, nitakurudishia tu kitu chako kwa namna yoyote, nitakunusuru. Ule udhulumu, wembe, kalamu, penseli, hela za watu umeiba, nini nini, wewe umeibiwa, usina wasiwasi, wewe mshtakie Mungu tu. Sawa, Mungu atakunusuru. Sawa. Ittaku dhulma, ukaeni mbali na dhulma. Ya kwanza ni dhulma, sawa. Fa inna dhulma, hakika dhambi ya dhulma, ya dhulma ya pili ni dhambi, sawa. Fa inna dhulma, hakika dhambi ya dhulumatun yaum alqiyama, ni adhabu nyingi. Dhulumatu hapo adhabu nyingi, dhulumatu ni adhabu nyingi mtu ataipata kwa dhambi moja ya dhulma yaum alqiyama, siku ya kiyama. Sisi tuko sawa? Wattaqu shuha, kaidi mbali na ubakhili. Fa inna shuha, hakika ubakhili na uchoyo, ahlaka, uliwaangamiza, man kana kablakum, waliokuwa kabla yenu. Wahamalahum, ikawapelekea hiyo hali ya ubakhili, ala ansafaku dimaahum, kumwaga damu zao. Ndio maana sisi tumehalalishiwa watu watoe zaka ili kuondosha mambo kama hayo. Watu watakuwa majambazi kwa sababu hela hakuna. Wastahalu maharimahum, wakahalalisha yaliyoharamishwa kwa sababu ya watu kuwa mabakhili. Tahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuelezea na kuisimulia neema Mwenyezi Mungu ni kufanya matendo mazuri. Watu wanasemaga kushukuru. Shukrun kwa maana kuisimulia neema ya Mwenyezi Mungu unatakiwa ufanye matendo mazuri, ndio shukurani hapo inakusudiwa, sio kusema alhamdulillah. Shukruni hapo inakusudiwa kufanya matendo mazuri, ndio hasa tafsiri yake. Wataraktuha, watarkuha, na kuacha kuitendea ile neema ya Mwenyezi Mungu katika kuielezea kimatendo, kufuru ni kama kuikufuru. Sawa? I'malu ala Dauda shukra wa qalilu min ibadiya shakur. Sura gani? Swadi eh?
Kwamba amali, kushukuru ni kufanya amali, na ni waja wachache wenye kufanya hivyo. Kwa tahaddathu bi ni'matillahi shukuru, kuielezea neema ya Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Ni kushukuru vipi? Sasa kufanya amali nzuri. Sawa? Mungu kakupa hela, toa. Mungu kakupa hela, jenga msikiti, chimba visima, saidia walimu wa madrasa na kheri zinginezo, mayatima, wajane na vinginevyo. Waman la yashkuru qalila, asoshukuru kichache, la yashkuru kathira, hata kingi hawezi kushukuru. Naam. Waman la yashkuru nasa, asoshukuru watu, la yashkuru Allah, hawezi kushukuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa maana asiyoweza kuwashukuru watu kivipi? Kuwarejeshea ihsani watu, sawa sawa, wema waliomfanyia na wewe kuwatendea wema. La yashkurullah, hata Mungu hawezi kumrejeshea matendo mazuri, kumfanyia matendo mazuri. Waljamaa rahma, na umoja ni rehma, ni nguvu. Walfurqatu adhabu, na kujitenga, kukaa makundi makundi ni adhabu. Ataani busara minallahi, au ataani hikma minallahi, ni jambo linalotoka kwa Mwenyezi Mungu, yani kuyaendea mambo kwa busara, kuyafanya mambo kwa hekima. Minallahi ni jambo linalotoka kwa Mwenyezi Mungu. Walajila, kukurupuka, minashaitani, kunatokana na sheitani, kuyafanya mambo bila kuyafikiria, bila kuyatazama, unakurupuka tu. Hii ni mifumo ya shetani. Sawa? Ithnani, watu wawili, la yanzuru Allah ilaihima yawm alqiyama, Mungu hato wapelekea rehma zake siku ya Kiyama. Wengine wanatafsiri la yanzuru Allah, Mungu hato watazama. Sio kweli, sio kwamba Mungu hato watazama. La yanzuru Allah ilaihima yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu hato wapelekea rehma zake, hato wahurumia. Ndio natafsiri hivyo. Hato waona vipi? Atakuwa wamejificha. Sawa? Mola hata wapelekea rehma zake. Kutizama kwa Mwenyezi Mungu kwa maana kuhuruma, kuhurumiwa. Mungu nitizame kwa jicho la huruma. Sawa? Kwa maana hawatotazama kwa huruma, kwa maana hawatohurumiwa. Ndio natafsiri hivyo. Siku ya Kiyama. Nani? Qati'ur rahimi, mwenye kukata undugu. Undugu anaukata, mwenye kutoa mimba, mwenye kukata undugu, undugu aina zote, undugu wa Kiislamu, undugu wa ukoo, undugu wa hivi. Wajaru sui, na jirani mwenye kumpelekea madhara jirani yake. Ithnani, vitu viwili, yakrauhuma, wanavichukia vitu hivyo viwili, ibn Adam, wanadamu. Kwanza utakuta eti mwanadamu yakrahu almauta, eti anachukia kufa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wal mautu khairun lahu, umauti ni khairi kwake yeye. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna wan nashitati nashta ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Hizi zote zinatuonesha aliyokuwa mwema kufa kwake ni kheri. Khairu lahu min alfitna, ni kheri kwake kutokana na kusalimika na nini? Na fitna za duniani. Wayakrahu qillata almali, kuna mtu anachukia kuwa na pesa ndogo. Sawa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Huyu anajisifia, Mungu kanikirimu, kanipa hela Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Ama yule Mwenyezi Mungu kamkadiria riziki yake kuwa ndogo, anasema Mwenyezi Mungu kafanyeje? Kaninyongesha, kanidhalilisha mimi riziki yangu ndogo. Nasema waqilatul mali, uchache wa riziki, aqallu lilhisab, hisabu yake huyu mtu itakuwa ni ndogo siku ya kiyama. Wewe unafikiri mapesa utafaharika hapa dunia, lakini siku ya kiyama hisabu yako itakuwa nzito sana. Tuko pamoja? Ithnani, vitu viwili au watu wawili, yuajiluhum Allahu fi dunya, Mwenyezi Mungu huharakisha adhabu duniani. Albaghu Baghyu ni nani? Ni mtu ambaye ni mtu muhalifu, anaweza kuwa malaya, mtu kahaba, lakini mtu dhalim, mtu muuaji, sawa, mtu mwenye kufanya ukatili, wa uququl walidaini, na mwenye kukosa radhi ya wazazi wake wawili, yani mwenye kuwaasi wazazi wawili. Adhabu zinaharakisha kwa watu hawa wawili duniani, zinamfikia mtu haraka. Ijtanibul kibra, jiepusheni na kibri, kujikweza. Kujikweza. Fa innal kibra, hakika kibri, fa innal abda, hakika ya mja, la yazalu yatakabbaru, hatoacha kuendelea katika namna yake ya kibri hiyo, hata yuqala, hata yaqula Allah, mpaka atasema Mwenyezi Mungu mtukufu Taala lilmalaikati, kwa malaika zake, uktubu abdi hadha fil jabbarin, muandikeni mtu huyu ni katika watu wa motoni. Majabari ni watu wa motoni, watu wabaya. Sawa? Kwa hiyo tujiepushe na nini? Na kibri. Tujiepushe na nini? Kibri. Kibri sio kizuri. Ijalu min salatikum fi buyutikum, ziswalini swala zenu kwenye majumba yenu, swala za sunna. Ijalu, zijalieni wanasema, lakini ziswalini maana yake. Ziswalini swala za sunna min fi buyutikum, katika majumba yenu. Wala tattakhidhuha qubura, msiyafanye ni kama makaburi. Kwenye makaburi huwa watu hawaswali. Rawahu al-Bukhari. Sawa. Sasa ukisoma hata katika tafsiri ya Ibn Kathir, sawa, Mtume Muhammad wakati anaenda Isra anasema nimemuona Musa yuko katika kaburi lake anaswali. Na kuna hadithi inasema al-anbiya ahya'u fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanafanyaje? Wanaswali. Tashbihi ina maana gani? Ya kutuambia kwamba jalu min salatikum, zijalieni swala zenu, ijalu min salatikum fi buyutikum, zijalieni swala zenu katika majumba yenu, yani mswali kwenye majumba yenu. Wala tattakhidhuha qubura, msiyafanye kama ni makaburi ya makafiri. Makaburi ya makafiri hakuswaliwi mle. Sawa, tuko pamoja? Makaburi ya makafiri hawaendi watu kuomba dua kule, lakini katika makaburi ya Kiislamu, kwa sababu swala pia nina maana ya dua, sivyo? Sisi tumeruhusiwa kwenda makaburini kuomba dua. Tuko na hiyo hadithi nimesema al-anbiya ahyau fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanafanyaje? Wanasali. Na Mtume anasema katika safari yake ya Isra amemuona Musa yuko katika kaburi lake anafanyaje? Anasali. Ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni na mambo saba ile kuangamiza: shirka billah, kumshirikisha Mungu, wa sihra na uchawi, wa qatla nafsi, na kuua nafsi lati ambayo harama Allah ila bilhaq, iliyoharamishwa ila kwa haki, yani iliyotukuzwa, imekatazwa kwa maana imetukuzwa ile nafsi isipokuwa kwa haki yake, ikiua iwe. Wa akla riba, na kula riba, wa akla mali yatim, na kula mali ya mayatima. Sawa. Watawali yauma zahfi, na kukimbia kugeuka nyuma siku ya vita. Wa kadhafa almuhsanati, na kumtupia zina mwanamke aliyojihifadhi, alghafilat, mcha Mungu, almu'minat, mu'min. Wa akla riba, kula riba, riba inaliwa. Wa akla mali yatimi, kula mali ya yatima, mali inaliwa. Mtu anaweza kupa buku kala kweli. Kwa hiyo tutafsiri nini? Wa akla riba, tafsiri yake itakuwaje? Ni kula riba, riba inaliwa. Maana yake itakuwa nini tafsiri yake? Ni kufanya ile miamala ya nini? Ya riba. Sawa sawa? Maana mtu anaweza kuja akasema, mimi basi mimi sili riba na kwa biashara kangu ka halali, kwa sababu hadithi imekuja kusema sawa ni kula riba. Sawa sawa? Labda kununulia unga na nini, lakini mimi nakuwa kwa biashara yangu gharama. Lakini huku hii riba natumia magari, nanunulia magari, najengea majumba. Hakuingii kwenye maana ya kula. Kwa matumizi yanayotokana na riba. Sawa sawa? Na matumizi ya kutumia mali ya maya, imetumia neno kula. Kwenye Qur'an inasema alladhina yakuluna riba inma yakuluna fi butunihim Nara. Sawa, tutakuja kuyakuta katika vitabu vya fani za lugha ya Kiarabu. Anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha, amali inayopendeka zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni ile yenye kudumu, wa in qalla, hata kama itakuwa ni ndogo, udumu nayo. So unajifanya unafanya mambo mengi alafu yanakushinda, unaishia njiani. Sawa sawa, tuko ahabbu al-amali ila Allahi, amali inayopendeka kwa Mwenyezi Mungu, antamuta, ni mtu ufe, walisanuka, na ulimi wako, ratbun min dhikrillah, una ubichi ubichi katika kumtaja nani? Allah. Yani maana yake ratbun min dhikrillah, yani ni ulimi muda wote ukiwa unamtaja nani? Yani mbichi mbichi, ule umatemate, ulaini ulaini katika kumtaja Allah. Ahabbu salati ila Allah ta'ala salatu Dauda, swala inayopendeka Mwenyezi Mungu swala. Ahabbu siyam ila Allah siyamu Dauda. Wa kana yanamu nisfa al-layl, alikuwa analala nusu ya usiku, wa yaqumu thulutha, anasimama katika thuluth, wa yanamu sudusahu, analala sudusu yake, wa yasumu yauman, anafunga siku moja, yafturu yauman, anakula siku moja. Ahabbu al-kalami ila Allah, maneno yanayopendeka mbele ya Mwenyezi Mungu, an yakula al-abdu subhanallahi wa bihamdihi, aseme hivyo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, tumeshaisoma eh. Ihfadh udda abika, endelea kuamiliana na vipenzi wa baba yako alipokuwa hai. La taqta'hu, usikate mawasiliano ya vipenzi wa baba yako baada ya kufa, basi ndo huwajali tena wale rafiki wa baba zako. Fayutfiu Allahu nurak, Mwenyezi Mungu ataizima nuru yako. Rawahu al-Bukhari. Maana yake ihfadhi, maana hifadhi, kwa maana endeleza kuamiliana, kuwatendea wema, yale mawasiliano yahifadhi yasikatike. Udda abika, vipenzi vya baba yako. Bi Khadija alikuwa na rafiki zake, mke wa Bwana Mtume Muhammad radhiallahu ta'ala anha, sawa. Mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu Bi Khadija alikuwa na rafiki zake. Mtume alipokuwa amefariki, nani, Bi Khadija alipofariki, Mtume alikuwa akichinja na kugawa sadaka kwa rafiki wa Bi Khadija, sawa, kwa rafiki wa Bi Khadija, kuendeleza wale rafiki. La taqtau, usikate yale mawasiliano, kwa sababu baba yako amekufa, basi na urafiki yani ule ukaribu wa wale rafiki wa baba zako unauua, usifanye hivyo. Lakini inategemea rafiki yako, baba yako alikuwa na rafiki zake wa aina gani, na inalo linawekwa katika istithna, sivyo? Fayutfihu Allahu nuraka, Mwenyezi Mungu atazima nuru yako. Kwa tuendeleze wale rafiki zetu, jamaa zetu. Sasa ahabul kalami ila Allahi ta'ala arba, maneno yanayopendeka kwa Mwenyezi Mungu ni manne yanayopendeka zaidi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Sawa, la yadhurruka bi ayhinna bada'at, yani hautodhurika sawa kwa chochote utapokuwa haya maneno umeamka ndio umeanza kuyasoma. Ahabbu buyutikum ila Allahi baitun fihi yatimu mukramun, nyumba inayopendeka katika nyumba zenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu ni nyumba ndani yake kuna yatima mwenye kuheshimiwa, kutukuzwa. Ahabba Allahu ta'ala abdan samha, Mwenyezi Mungu anampenda mja mwenye kusamehe. Idha baa, anapouza, wasamha idha ishtara, anaponunua, wasamha, na mwenye kusamehe, idha qadha, anapolipa. Sasa bwana wasamha, na msamehevu pia, idha qtadha, anapolipisha, yani kumtaka mtu alipe. Hadithi yetu nadhani tunaishia hapa eh. Ahabbukum ila Allahi aqallukum tu'ma, wenye kupendeka zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni wenye kula kidogo. Wa akhafukum badana, na wale wepesi wa viwiliwili wanapendeka zaidi watu hawa. Mwenye kula sana anachukiwa, kinyume chake.
Habul araba thalatha li thalath, wapendeni Waarabu kwa sababu mambo matatu. Wengine wanaikataa hadithi hii, lakini hadithi zote hizi sahihi. Lianni arabiyu, kwa kuwa mimi ni Mwarabu, tutapenda Waarabu kwa sababu hiyo, lakini hasa tutampenda mtu kwa uchamungu wake na imani yake, sawa sawa. Wal Qur'ana arabi, na Qur'ani ni ya Kiarabu. Wa kalama ahli aljanna, na lugha ya watu wa peponi, fil janna, katika pepo, arabi ni ya Kiarabu. Inshallah tutakoma hapa, tumefungua kidogo, sawa sawa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kuna mtu hajaelewa sehemu yoyote katika hadithi?
Naam.
Naam. Haya, ulize swali.
Hadithi ya 22 tafsiri ya
Soma nisikie.
tayyibatan biha anfusukum.